Kwa wale ambao mnanitizama, hao watoto ndio wale ambao ni rescue jana usiku. Nilipokea ripoti kwamba aliyewachukua akauziwa, alianza kugonjeka, akaambiwa huyu mtoto aliuziwa 50,000 ndiye anafanya anagonjeka. Wakati nile kumrescue nikapata pia kuna huyu mwingine na wote ni kama ni wa kuuzwa. So niliwa rescue, tukaleta polisi, tukashika hao suspect wawili ambao wako hapa Fila Police Station. Nataka kuhakikishia kwamba justice will be served. Hawa watoto lazima wazazi wao wapatikane, na kama unajua, ukiangalia hizi sura, kama unajua wazazi wao, tafadhali tusaidie kupata their real parents. Ni watoto wazuri, msichana na mvulana. Msichana na mvulana. So naomba wazazi, kama kuna watoto wameuzwa kwa estate yenu, tafadhali reach out tuweze kuwasaidia. Watoto wengi wanateseka, watoto wengi wanaumia. Ikiwa hawa wawili wako hivi, ni wangapi wameuzwa? Unajua hapa kwa kijiji watu wajali, mtu akionekana mtoto mtu wajali. Alafu ni kama huyo mama pia achukuliwe, huyo mgonjwa apelekwe hospitali, yeye ndiye hapa kwa hiyo syndicate, ni kama wanauza watoto. Analetewa, anauza, ananunua na 50, anatafutia mteja. That's what I'm suspecting. Sina baba. Sana na maneno. So the kids are safe. Kama huyu yani mama yake labda anamtafuta saa hii.
Mtu akinipea tu nalea tu mimi.
Huyo hata mimi nalea. Kwanza niko na hao kidogo anapata leo. Sasa kwa 20 kids.
Mimi ni ule mama ya mtoto mwenye ulinunua.
Mimi sikujua.
Sasa ndio nawaambia msiinunua mtoto mwenye mjui mama yake anakaa aje.
Sawa, sikujua.
Basi itabidi mi mwenyewe nitakuja mpaka hapo na nitakuongelesha na niko tu na swali moja yenye nitakuuliza. Umesikia?
Sawa.
Nikikuja nitakufungua, lakini ujichune masikio. Umesikia?
Nimesikia.
Haya.
Sawa, asante.
Haya.
Kuna yule mama ambaye alipatikana na mtoto ambaye ameibwa. Alisema alinunua 50,000. Na ulimpea pesa ngapi ndiye akakupea huyo mtoto? Alikupea pesa? Ulimpea pesa ngapi? 50,000. Ndiye akakupatia mtoto akakuuzia? Mbona? Ndio maana nimekuja kwa sababu alikuwa mgonjwa hawezi kutembea. La kwanza alisema kwamba ule mtoto aliyeiba aliambiwa ndiye amemfunga. Usinidanganye. Kuna evidence.
Mimi sikuuziwa mtoto.
Mama alikuuzia pesa ngapi?
Mimi sijamuuzia mtoto.
Huyu mwenye alileta hapo na mtoto huyu ndiye amemjua. Unajua kwani
Na alikuuzia ngapi?
50,000 na mimi Na mimi ili nini unaangalia huyo mtoto nikamrudishia huyu mama.
50,000 ndiye alikuuzia.
Juzi tulikaa hapa nikaambia rudisha huyo mtoto penye alitoa.
Mali alitoa. Ndiye amefanya hawezi tembea wakati alienda kutembea kwenye uganga. So mimi nilisema hivi, siamini uganga, siamini uchawi. Nataka huyu mama apelekwe hospitalini atibiwe, akishatibiwa aweze kutueleza alinunua mtoto wapi na ni nani wanafanya na hii biashara na amekuwa akiifanya for how long na ni watoto wangapi ambao ameuza wamepitia kwa mikono yake, apatie clients wale wote ameuzia, ndio tuweze kumsaidia. Na kumsaidia ni kumpeleka mahali wengine walipelekwa, kufuata mkondo wa sheria, kwa sababu kama mtu unataka kununua mtoto, fuata zile procedures ambazo zimewekwa na serikali za adoption. Uendi tu ukaokota mtoto ukauziwa. So I'm here nimpeleke hospitali, nimekuja na ambulance kwa sababu mzee wake tulipomchukua alibaki peke yake, na nikakaa nikaona huyu mama ataumia, na kweli anaumia kwa nyumba, ako peke yake, ako na right ya kupata healthcare.
Kisha atueleze vile alinunua mtoto, vile walipanga kununua mtoto, kwa sababu akikaa hapa peke yake tumpoteze, hatutakuwa tumepata suluhisho. Yeah. Tulia.
Katibu mkubwa, sisi tumetafuta Mosiria na we have right to talk with Mosiria.
Kwa sababu tukimwacha agonjeka apotee ama tumpoteze, hatutakuwa na mtu wa kutupatia mahali ameuza watoto wa watu.
Mimi nasema aje?
Usiongee na hiyo ukiwa na hiyo kwa mdomo itaflagi ama TikTok.
Kwanza hata hizo roba.
Yaani uteme kwanza.
Oh. Hata mtu Mosiria lakini niko na comment.
Sawa.
Mosiria Ametuona, anajua tena kitu
Sema kwanza.
Lakini niko na comment.
Sawa, niko na nyinyi.
Positive comment.
Sawa, sema hiyo ukuje upeane hiyo comment.
Na Oga Obinna, Oga Obinna bado
Ah.
Aingia na wewe kwa ground.
aingia na
Kuja hapa mwambiana hapa.
Ameniita.
Wache. Hebu ambia hapo.
Oga Obinna, achana na katibu mkuu. Wewe endea Mbavu Destroyer.
Wacha tu Brayo. Wacha.
Brayo, tulia. Si Mosiria ametuita.
Tema hiyo uko nao wa mdomo. Wewe. Tema chapa. Huyo mama ni yule tulipata watoto wawili kwake wameibwa.
Kweli?
Mzee wake akashikwa, yeye atungemchukua akiwa mgonjwa.
Wenyewe.
Kwa sababu alibaki peke yake, na nikasema ako na haki ya kupata matibabu, kisha na yeye apelekwe atueleza hawa watoto anapochukua akiuziwa 50,000 anapeleka wapi? Sawa sawa. Wale ambao wanaiba watoto waache. Huyo mama aliiba watoto wawili, alafu akaanza kugonjeka, akaambiwa ndiye apone arudisha watoto wapi? Kwa wazazi. Huyo mmoja mwenye alikuwa anamletea shida akarudisha kwa jirani yake mwenye alimuuzia ule Mkisii. Huyo mama Mkisii kwa sababu aliiba huyo mtoto, mzazi wake amepatikana na Kanga Town. Aliiba huyo mtoto, alishindwa pa kumrudisha, si ndio? Kisha wakati nilipata information nikakuja nikarescue hao watoto wawili na askari wa vila walinisaidia sana.
Oh, yule.
Na sasa kwa sababu huyu mama alibaki peke yake, niliona akikaa anaweza kufa. Na mimi niko na utu, hata kama ni mwizi pia yeye ana deserve kupata matibabu.
Hivyo Sema yote Mosiria.
So, ile
Mosiria tukitaka governor tunakupatia.
Tunataka kufanya yeah. Now kuna huyo mama ambaye mama mtoto eh? Niliongea na yeye na alisema atakuja kuongelesha ili aweze kukufungua. Mimi aliniambia hivyo. Yeye ni maombi alifanya. Hata ndio nampigia, nitamwambia kuje Mbagathi, nitamleta Mbagathi. Sawa. Alisema ukimuomba msamaha atakufungua. Sawa. Hata ndio nampigia saa hii, acha nione kama atachukua sababu tulikuwa tumeongea na yeye.
Eh?
Yule mama aliyepatikana na mtoto niko naye, nampeleka hospitalini.
Eh? Eh?
Na huyu mama anateseka sana.
Eh?
Kile kitu najua kuna mahali ulitembea. Tafadhali. Si nitakupeleka umpata kuombe msamaha umfungue.
Eh.
Eh? Hebu ongea kwa sauti ya kusikia. Eh?
Eh, akiongea na mimi nitakufungua.
Hebu ongea kwa sauti sikupati. Unasema aje?
Nasema
Eh.
itabidi aniombe msamaha juu sasa hakuna msamaha, lakini itabidi aniombe msamaha nimuongeleshe japo.
Kwa hivyo akikuomba msamaha muongelesha atafunguka atatembea?
Eh, atatembea.
Uko sure?
Eh.
Eh. Hii siri utanipatia. Ndio mtu akiniiba na mimi nafanya hivyo.
Eh.
Sawa sawa. Eh? Halo?
Eh.
Na huyu na
Eh.
mtoto utamuona Monday.
Eh.
Uliripotingi kesi wapi? Central ama KICC?
Nilienda Central, nikaenda Kamukunji, nikaenda mpaka Kilimani.
Mpaka Kilimani?
Eh.
Sasa mimi nafurahia sana kwamba umepata mtoto wako. That's the most important thing. Ya pili, Nataka kujua hii siri yako ya kufunga ni gani, so that tupatie Wakenya hiyo password, mtu akiibiwa anaenda anamfunga tu mara moja hivi, ili tuweze kumaliza shida ya wizi na hata askari waweze kupumzika kidogo, si ndio? Asante sana mam. Si umesikia ameongea? Madhe, si umesikia? Amejiongelea ako ready kukufungua. So after Monday nitamleta. Madam, mpatie surety yako. Mama ako hapa anateseka.
Eh?
Mwambie ni huyo. Sema hello mam.
Hello,
Yes.
habari yako?
Nzuri.
Ah.
Mimi ni ule mama ya mtoto mwenye ulinunua.
Mimi sikujua.
Sasa ndio nawaambia msiinunua mtoto mwenye mjui mama yake anakaa aje.
Sawa, sikujua.
Sasa itabidi mimi mwenyewe nitakuja mpaka hapo na nitakuongelesha na niko tu na swali moja yenye nitakuuliza. Umesikia?
Sawa.
Eh, nikikuja nitakufungua, lakini ujichune masikio. Umesikia?
Nimesikia.
Haya.
Sawa, asante.
Haya.
Umesikia mam? Amesema atakuja kufungue lakini ujichune masikio. So hapa mimi nimeona a lot of science happening. This magic is what I want to learn. Madam, hii magic utanifunza ndio mtu akinikosea namfunga hivi, lakini ikuwe ya Mungu isikuwe ya kishetani. Cha muhimu umepata mtoto. Kwa hivyo nitakupeleka kwake umfungue.
Eh, utanipeleka kwake?
Ukimfungua nitakuamini, nitakupeleka kwa serikali sasa usaidia askari kufanya kazi.
Sawa.
Wewe umepata kazi, wewe utachukuliwa na serikali wasaidie kufunga wale wezi wanaiba, wanafungika hivi, wanarudisha vitu ya wenyewe, watu wasiibe.
Sawa.
So huyu mama tumemfikisha hospitali. Nilisema na deserve healthcare. Huyu ni yule mama ambaye tulipata watoto wawili kwa nyumba yake. Mmoja aliuziwa 50K, akaambiwa huyo ndio amemfunga hawezi tembea, na kwa sababu mzee wake aliweza kukamatwa na akapelekwa polisi kulingana na mtoto kupatikana kwa nyumba yake, lakini mama ndio mwenye kununua, na tumeongea na yule ambaye mama mtoto, na amesema kwamba atakuja kumfungua kwa sababu aliambiwa yeye ndiye amemfunga na wameongea na yeye. So nimemleta hospitali atibiwe, kisha akishapona aweze kusaidia katika uchunguzi na tujue ni vipi mtoto alifika kwake na ni watoto wangapi ambao wamepitia kwa mikono yake. So mama, utatibiwa. Ule mama si mmeongea naye kwa simu, nitamleta akufungue vile amekuambia, sawa? But utakuwa sawa, uko in safe hands sasa. Uko na kitambulisho yako na uko na SHA? Umelipa mpaka saa hii? Inafanya. So nitakupatia dada mmoja hapa atakushughulikia. Sasa uko safe. Sasa.